Haya bwana, leo tupo na dada yetu hapa Wastara, na hakika tunamwona mbele kidogo hali yake sio mzuri, na hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakae sawa. Leo kwako, kesho kwa yule, imradi tu mambo yakae sawa. Kuna watu wanapitia matatizo mengi sana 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 katika hii dunia, mengine anafundisha. Sasa dada yetu hapa anapitia changamoto kubwa sana, na Watanzania tupokee hiki kitu ambacho anakieleza na tujue jinsi gani ya kumsaidia dada yetu hapo, hatokane na haya maradhi ambayo anapitia. Hii hakika ni kweli na inaumiza sana. Dada pole.
Asante.
Dada yetu Wastara, ungeweza labda kutuambia kidogo changamoto ambayo unapitia. Wengi wanakufahamu kwamba ulikuwa ni mwigizaji na bado upo kwenye hiyo tasnia ya uigizaji, kwamba ukikaa sawa unaendelea na kazi zako. Unaweza ukatuambia jinsi ilivyoanza kabisa?
Yeah. Samahani, dakika moja kabisa.
Ah, sawa.
Mm.
Yeah.
Ah, kwanza mimi naumwa muda mrefu, miaka 4 sasa hivi inafika, toka 2021 ndo haya matatizo yasiyoeleweka yalianza kunitokea, kuvimba tumbo, tumbo linauma sana mpaka natapika damu, na ninapoenda hospitali sipati suluhisho, sipati suluhisho kwa maana natumia dawa zote, nachoma masindano yote.
Miaka 4.
Wanaosema nina gesi, zile sindano za gesi naweza kuzichoma hata tano.
Yaani tokea inaanza tatizo lilianzaje? Kwamba na ulivyoenda hospitali ukaambiwa ni tatizo gani?
Mm.
Kujaa tu gesi au kuna kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaona hii tatizo linaanza hivi mpaka ukaenda hospitali miaka 4 tumbo liko hivyo?
Mm. Mm. Miaka 4 tumbo limekuwa hivi, yaani kwa sasa kama miezi 7 hivi ndo limezidi, yani kwamba likivimba linakaa muda mrefu sana, yaani inaweza kukaa limevimba mwezi mzima, miezi 2. Lakini kuanza ilianza likawa linauma kama mithili kuna vidonda tumboni, lakini sasa kwa tafsiri ya madaktari mwanzo walihisi ni hivyo hivyo vidonda, kwa hiyo wakawa wananitibia kwa dawa za vidonda, lakini hakuna kilichosaidia. Kwa hiyo mimi ikabidi niwafungukie kwamba mimi nilishawahi kuwekewa sumu, nilikunywa sumu. Kwa hiyo inawezekana hii sumu ipo ndani na imefanya kitu.
Uliwekewa sumu na nani na kipindi gani?
Ilikuwa ni 2020, 2020, 2021 mwanzoni. Yeah. Katika maisha unajua kuna changamoto tunapitia. Kwa hiyo unaweza ukawa umesimama kwa ajili ya kumsaidia labda ndugu yako, rafiki yako, lakini wewe uliyetoa msaada ndio ukaja ukaumia. Ndio kilichonitokea mimi. Kumsaidia ndugu yangu ndio kumeniponza. Kwa hiyo kwenye tatizo ni mwingine, lakini na sumu nikaja nikawekewa mimi. Kwa hiyo baada ya ile hali ya kuwekewa sumu, kuna vitu vingi vikaanza kubadilika. Kimoja baada ya nikaomba soda aina nyingine. Sasa hiyo aina nyingine ilivyokuja, ndio ilikuja tayari imeshachakachuliwa. Kwa hiyo nilipokunywa ile soda nikawa mimi binafsi naona inanuka, lakini kwa sababu ya kichefuchefu nikawa naona pengine ni nzuri kwa sababu ilikuwa ya ndimu. Kwa hiyo nikaona ni nzuri kwangu inanisaidia kwenye kichefuchefu. Lakini mpaka nimetoka, tulikuwa kwenye shughuli, mpaka natoka kwenye shughuli hadi nafika nyumbani sikuwa katika hali nzuri. Nikaendelea kuvumilia, ilikuwa kama ni saa 10 usiku, nikavumilia mpaka saa 1, hali yangu ikawa mbaya sana, ikabidi nikimbilie hospitali.
Nilipofika hospitali, uzuri niliamka na begi langu ambalo nilikuwa nalo toka usiku wake kwenye pati, na zile soda niliziweka mle mle, na niliziweka kwa sababu ile hali ya kichefuchefu kwamba niwe nakunywa usiku mzima. Kwa hiyo nikachukua ile begi ambayo ndio ilikuwa lina pesa kwa ajili ya kwenda kufanya malipo hospitali. Kwa hiyo nilipofika hospitali nikamueleza dokta kitu cha mwisho nilichokunywa ni soda, na uzuri soda zenyewe ninazo, nahisi mimi sasa nasema nahisi soda zime expire. Namwambia daktari, akasema hebu lete tuangalie hiyo expire date. Nikatoa ile soda, ile harufu kwanza ilivyonusa tu akakimbiza uso wake, umeona, akasema yani, akawa sasa alipoiona ile alivyonusa, alivyoisikia ile harufu, akawa anawaita wale manesi wake kwa haraka, kwa sababu nilipofika hospitali moja kwa moja nilifikishwa kwenye kitanda. Kwa akawa anawaita manesi ambao walikuwa wako reception waje, anawaambia tuchukueni sijui sindano, drip gani nini, yani hivyo. Sasa mimi nikamwambia dokta kuna nini? Namuuliza sasa dokta kuna nini? Yani kama vile mtu ambaye amechanganyikiwa. Basi wale watu wakawa wanakuja, mwingine anashika mkono anaingiza sindano, mwingine anaingiza sindano kwenye drip, yani ikawa hivyo. Bado mi namuuliza dokta nini?
Hauelewi.
Yani nini? Baadaye akanambia nani, hii sio food poison, hii ni sumu kabisa. Sasa sijajua hii soda ndo yenye sumu au sumu imewekwa. Umeona? Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikajua mpaka aliyeweka, kwa sababu nilipokuwa nafika pale kwenye shughuli nilimuona huyo mtu, na nilivyomuona sikudhania kama anaweza kufanya kitu kikubwa kama hicho.
Na ndo aliyokuletea kinywaji.
Kinywaji alipewa mtu mwingine aniletee, lakini huyu mtu alikuwa pale pale yuko maeneo yale. Kwa hiyo na huyu aliyeenda kupata kinywaji alivyoenda kuchukua hakurudi haraka, yani alichelewa kidogo. Kwa hiyo sijajua nini ambacho kilitokea mpaka ikafika hatua nikaletewa soda ambayo tayari ilikuwa ina sumu. Kwa hiyo daktari baadaye nilivyomuuliza ndo akaniambia hivyo kwamba ina sumu. Nikamwambia nipimie basi, nipime tujue ni sumu ya aina gani, ili uangalie unanisaidiaje kudhibiti hii hali. Yeye akasema sisi hatuna mashine wala uwezo wa kupima sumu. Sumu nani hii kupima unatakiwa uipeleke hospitali kubwa za serikali. Basi nikamkubalia, kwa hiyo akanihudumia pale kama siku mbili. Kweli nilipotoka pale moja kwa moja nikaenda Muhimbili. Nilipoenda Muhimbili nikatoa maelezo yangu, nikaomba nipimiwe na nikaambiwa nirudi baada ya siku mbili. Kweli nilivyorudi baada ya siku mbili, majibu yakawa ni yale yale kwamba kweli na sumu, lakini sumu hii unatakiwa utumie dawa muda mrefu ili kuiondoa, kwa sababu huwa inajificha. Ukiangalia kwa kawaida unaweza usiione, inajificha ficha chini ya viungo. Kwa hiyo inaweza ikawa inakuletea matatizo kidogo kidogo mpaka baadaye unakuja kujikuta unakufa tu ghafla. Lakini sasa mimi alivyoniambia vile, nikaomba kutaka kujua suluhisho ni nini. Akasema inabidi utumie dawa muda mrefu sana, yaani umeshindwa sana, jitahidi basi hata mwaka miezi 8 sio mbaya. Basi mimi nikamwambia sawa, tunafanyaje hizo dawa tunazipataje? Dawa zenyewe zilivyotajwa hela nyingi, hela ilikuwa ndefu sana.
Ilikuwa kama shilingi ngapi? Maana hiyo 2021 unasema?
2021. 2021, yani kwa maana dawa za miezi mitatu ilikuwa ni dola 4,000. Dawa za miezi mitatu dola 4,000. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikalipia dawa za miezi miwili, nikaambia nataka nijaribu hizi dawa za miezi miwili kama ikiwezekana Nikapata hela, basi nitakuwa naendelea kuchukua hata kama za siku 10 10, nitakuwa nalipia, ili mradi nifanyeje, niendelee kutumia hii dawa kuhakikisha sumu inatoka kama ulivyoniambia. Basi kweli baada ya miezi 2 mambo yangu yalikuwa sio kwao, nikawa hata kama nauza vitu vidogo vidogo bado nashindwa kuafodi kununua zile dawa. Kwa hiyo ina maana nikatumia tu za miezi 2. Baada ya hapo sasa, baada ya tukio hilo, ile tumbo ambalo mwanzo lilikuwa linauma, ukipata dawa linatulia, unapata usingizi. Lakini baada tu ya hilo tukio, tumbo likawa likiuma, nakimbilia hospitali zile zile ambazo walikuwa wananichoma sindano, wananiwekea drip, linatulia. Na ninaporudi pale pale, sindano zile zile nachomwa na dawa zile zile hazitulii, inabidi waongeze tena kipimo, bado inakuwa tumbo halitulii, inabidi nichome mpaka sindano za usingizi, siwezi hata kulala, wanamaliza sindano za usingizi.
Ndugu yako ulichukua hatua gani?
Sio. Hakuwa ndugu yangu, alikuwa ni mtu tu baki ambaye yeye ilibidi aliye yani mbaya wake ni ndugu yangu.
Hakuwa ndugu.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na mgadi yule ndugu yangu, lakini sasa na yeye aliponiona mimi kimbelembele akaona haya, wewe ndio unayemgadi ndugu yako, subiri. Kwa hiyo akanifanyia mimi. Nilimfuata nikaongea naye na nikamwambia kwamba mimi siwezi kufanyia chochote kwa sababu wewe una watoto, japo wewe ukufikiria kwamba na mimi na watoto, au kufikiria kuwa mimi sio mbaya wako, sio adui yako, lakini umenichukulia mimi kama adui yako mpaka leo umenipa tatizo ambalo sijijui litaisha au litaniua, umeelewa? Lakini nikamueleza kwamba mimi kama nimeweza kukuface mpaka nikafika hapa, basi hata kukudhuru pia naweza, ila jua tu kwamba una dhima, kuna mtu ambaye umemwekea sumu, yaani akifa yeye basi utakuwa na dhima wewe kwa Mungu na una dhima kwa watoto wake. Basi baada ya kumwambia hivyo, mwenyewe akawa anajisikitisha tu, analia. Mimi sikumfanya chochote kusema kweli, niliondoka nikawa, yaani yeye alilia tu, alikuwa analia tu kusema kweli.
Alikiri kuwa amefanya hivyo yeye.
Yaani baada ya mimi kuanza kumuelezea tu akawa analia. Sasa kwa mtazamo mwingine, akiwa hajafanya kitu anakuwa mkali, unajua eh? Anaongea, hawezi kunyamaza tu. Lakini sasa mtu anajiuliza huwa analia nini sasa? Yeye hakufanya baya yoyote, ama machozi yanatoka wapi? Unaona? Kwa hiyo moja kwa moja nikaona ni yeye, kwa sababu ana vitu vingi nyuma alivifanya, ukiachana na hilo. Umeona? Na isitoshe pale nilipoona, niliona mtu anayemhusu yeye ambaye alikuwa anashirikiana naye kunifanyia mimi vituko. Kwa hiyo moja kwa moja nilimfesi yeye, na nilivyomfesi yeye alionyesha kwamba yeye ndo mkosefu, na alionyesha kwamba ile jambo lilitoka kwake, kwa sababu mimi sikuwa na adui yoyote na sijawahi kuwa na adui yoyote. Yaani adui ambaye yeye ndo alijifanya kuwa adui yangu ni huyo tu. Maana anasema alijifanya kwa sababu alilazimisha mimi niwe adui yake wakati najua sio adui yake. Umeona? Basi nilivyomwambia vile, mimi nikarudi zangu nyumbani. Lakini sasa likatokea tena tatizo lingine, ambaye hili tatizo liliwahi kunitokea 2018, tatizo la misuli. Yaani misuli inakuwa inakaza, inauma, naumwa pia na kichwa kama nataka kuchanganyikiwa hivi. Alafu baada ya hapo napoteza fahamu, labda lisaa moja, masaa 2.
Kwa hiyo ile naumwa watu kuniombea wengi sana na walikuwa wananiombea, lakini pia na serikali ilijitokeza kupitia Steve Nyerere ambaye mi binafsi huwa ni kiongozi wangu siku zote na ni kaka yangu miaka yangu yote, mimi namchukulia hivyo. Kwa hiyo yeye akasimama akatupigia simu akasema Wastara anakuja kufuatwa na ambulensi aende hospitali. Mama akasema, yani Mama Samia. Basi watu wote walishukuru kweli, nikapata msaada wa kwenda hospitali. Baada ya pale nikapimwa vipimo vingi tu, baadhi ya vipimo ilionekana hakuna tatizo, lakini bado na matatizo yakaonekana yapo, ambayo tatizo la tumbo likawa halijapata suluhisho, wala tatizo la misuli na kuzimia halijapata suluhisho. Mpaka leo ninavyozungumza na wewe, pamoja kwamba nimeenda hospitali na naenda kila wiki, lakini mpaka leo tunavyoongea sijapata dawa ya kutibu matatizo. Pamoja kwamba serikali kweli ilinitolea hospitali ya kwenda na nilikwenda kweli na ninaenda kila siku, lakini tatizo langu hawawezi kulitibu. Mwenyewe anakuambia mimi nachanganyikiwa na tatizo langu, kwa sababu kila nikiliingiza kwenye vipimo vingine ambavyo kumeonekana kuna tatizo, bado naliona liko tofauti. Unaona? Kwa hiyo ina maana sasa mpaka hapo yeye dokta mwenyewe hajui hata ule ugonjwa anaouhitaji, hususani hilo tatizo la kuzimia, hajui analiita vipi yani. Kwa hiyo anachokifanya yeye mwenyewe anafanya bahati nasibu kutoa dawa tofauti tofauti ili niweze kujaribu kuona itakuwaje. Imefika hatua mpaka dawa za kifafa zote hizo amefanyia majaribio, lakini mwisho wa siku hakuna kilichobadilika mpaka leo. Na kingine, baada ya kupelekwa hospitali sikumuona tena mtu yote wa serikali wala sikumuona tena Steve Nyerere ambaye labda alikuja kuangalia maendeleo yangu au alinipigia simu, sikuona kunipigia simu, sikuona mtu yoyote tena akija akiniuliza zaidi. Mimi ambaye nilikuwa nawasiliana naye ni yule daktari tu. Na ninasema hivyo kwa sababu mtu unapomsaidia unatakiwa umfikishe mwisho. Daktari anaongea kwa kile anachokiona, lakini yeye haoni maumivu yangu. Yeye anaona tu kwamba ameniona nimeanguka, nimezimia, ninateseka, na yeye atanipa dawa akiamini kwamba ile dawa ndio suluhisho. Lakini bado mgonjwa nitamwambia hakuna suluhisho lolote, bado hali iko pale pale. Lakini atakapoongea na wahusika ambao wamejitolea kunisaidia, yeye atawaambia anajaribu kuendelea kumsaidia, lakini wakati huo mimi nameza dawa za majaribio na ninaendelea kuteseka.
Maana nameza dawa ambazo hazinipi nafuu yoyote.
Sawa. Ani kwa ushauri labda jinsi ulivyomsikiliza dokta na jinsi mwenyewe unavyoona kwamba tatizo kubwa ni lipi sasa, tumbo au hiyo misuli na hilo tatizo la kuzimia?
Yaani haya yote mawili ni matatizo, yote mawili kwangu ni matatizo makubwa.
Na hajashauri kwamba labda hili tatizo linaweza likatibika sehemu fulani, kwamba sisi hapa hatuwezi tukalitatua hili tatizo lako.
Yeye hajasema, yaani kifupi sio yeye anayeweza kulitibu kwa sababu hajalinyoshea maelezo, lakini pia sio yeye aliyesema kwamba labda ukienda sehemu fulani tatizo lako litaisha. Hakusema hivyo, lakini mimi kama mimi before sijafika hapo Mloganzila nimepita hospitali nyingi sana hapa Dar es Salaam, tena kubwa kabisa, lakini bado vitu ambavyo nilifanyiwa kule India sijaviona katika hospitali zote nilizopita, wala zile dawa ambazo nilizopewa sijawahi kuzipata tena kwa hapa Tanzania, kwa sababu kiukweli mimi nameza dawa, najua maduka ya dawa na hospitali kama vile nafanya kazi humu, kwa sababu ya situation ambayo wanapitia. Kwa hiyo sikupata suluhisho. Amenipa dawa za kujaribu tena za mara ya mwisho, ambao mpaka tunapoongea sasa hivi hizo dawa zenyewe tayari zimeshaisha, siku za majaribio zimeshapita, na bado niko kwenye situation ile ile. Kwa hiyo kikubwa ambacho